Una maana gani baba unaposema hivyo?
Nyumba nzuri ni kaburi, lakini mnakuwa na tamana vitu vya dunia, mnasahau kwamba kuna ahera. Mtini Mwenyezi Mungu, mche Mwenyezi Mungu, muombeni mama yenu alikolala huko, mtaweza kupata rehema ya Mwenyezi Mungu.
Mwanangu,
Ndiyo mama.
kumbe upo.
Ya, nipo nimetulia hapa.
Mimi nataka nitoke.
Unaenda wapi?
Nataka nielekee kwa mchungaji, maana hali ya humu ndani sielewi kabisa, tena hasa wewe.
Mama, hakuna sababu ya kunishughulikia mimi wala kunihangaikia mimi. Yaani hapo mlipofikia udanganyifu wenu unatosha. Sitaki tena mimi.
Mwanangu, njia ya kukutana na Mungu ni nyembamba sana. Haitakiwi umfate mchungaji. Tumia akili yako au akili ya kwangu mimi mama yako.
Mama, hapo ndo nimeanza kujua kwa nini mzee alijitoa kwenye kiti cha uzee wa kanisa. Kumbe alijua uchamungu upo moyoni na sio ule wa kufuata kwa wachungaji. Mama, naomba uniache nipumzike.
Matayo, safari bado ni ndefu, hata nusu hujafikia. Unataka ukate tamaa?
Rayuna, Rayuna,
Abeba.
kazi ya macho unaijua?
Ndiyo.
Kazi ya masikio?
Usikie.
Sasa mwanangu, kwa nini vyote unavyo lakini havina kazi kwenye mwili wako? Kwa nini? Angalia sana mwanangu, mkono wa Mwenyezi Mungu usije ukakutia mkononi wewe. Mambo unayoyatenda yako tofauti mwanangu, tofauti na ninavyokuelekeza, tofauti na maadili ya Mwenyezi Mungu anavyotaka tuwe. Njia gani unayotaka uitumie wewe ili ionekane iko bora? Kama unisikilizi mimi baba yako, nani unataka umsikilize? Na ni nani unataka kuelekeza? Jahanamu imesubiri watu kama nyinyi ambao hamtaki kuelewa mnachoambiwa. Unanitafutia na mimi niingie kwenye jahanamu, kwamba sikuelekeza, lakini kila kitu unakuelekeza kinavyotakiwa. Kwa nini mwanangu? Kaa utulie, Mwenyezi Mungu ataleta unachokitaka kwa muda wake. Hadija yuko wapi?
Yuko huko nje.
Tangu leo, kwa mtu ambaye asali hatopata changu kilicho chema.
Afadhali nimekuona. Bwana Yesu asifiwe.
Shikamoo mama.
Marahaba, habari za nyumbani?
Salama za huko tokako?
Ni nzuri. Afadhali nimekuona mwanangu.
Ndiyo mama.
Hebu niambie, najua fika wewe ni rafiki kipenzi wa mwanangu Matayo.
Ndiyo mama.
Nilikuwa nataka uniambie kitu kimoja. Matayo huwa akitoka nyumbani, huwa anaenda wapi?
Mama, kiukweli mimi sijui. Ila tunapokutana tukimaliza mazungumzo yetu, kila mmoja anapita njia yake. Hata mimi pia namtafuta.
Haya mwanangu, mimi naenda, nimetoka kanisani. Karibu nyumbani.
Asante mama.
Haya.
Mungu akutangulie huko uendako.
Haya mwanangu.
Mama, shikamoo.
Othman.
Mama.
Umeridhika na kazi yako, si ndio?
Kazi gani?
Huwezi kunidanganya. Wewe ndio unayemrubuni mwanangu. Hujui kama mwanangu ameokoka? Pamoja na kumtupia mapepo. Ushindwe kwa jina la Yesu, na kwa taarifa yako nitakufungia maombi.
Hadija. Mko wapi? Kaja hapo tunywe chai. Hadija. Hadija.
Basi baba.
Natosha. Sasa mengine jikadirieni wenyewe, sawa? Moja. Kuna kitu ninachokipenda wanangu kama kahawa. Kunyweni chai, kunyweni chai.
Baba nakunywa lakini wewe usinisemeshe.
Haya.
Kwani nimekuongelesha, mbona nichokoza tu mimi?
Kunyweni chai.
Baba tujai.
Niwaambie kitu. Wanangu, muogopeni Mwenyezi Mungu.
Ndio maana sipendi kuongea na wewe wakati wa kula. Hasamini kabisa wakati wa kula kwamba watu wanatakiwa wakae kimya.
Chakula ni ibada. Mungu anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu. Sawa?
Ndio baba.
Nini kuamini? Unaamini kile kisichoonekana. Hata kuhauna ucha Mungu uko moyoni, hauko kwenye mavazi wala sura, si ndivyo? Lakini bado tumeamrishwa kujistiri, hasa kama nyinyi watoto wa kike, kujistiri ni muhimu sana.
Ni kweli baba. Hata mimi mwenyewe huwa najistiri sana.
Jitahidi. Jitahidi sana kujistiri.
Hata shuleni huwa wananisifia.
Baba, juzi Katoka hajavaa socks miguuni.
Muongo, muongo baba, muongo.
Afu gauni alikuwa amevaa ilikuwa ifike kwenye miguu.
Adija, Adija muongo, Adija muongo baba, muongo Adija.
Haya, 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 nimewaelewa mwanangu. Hasa Rayuna, hebu fanya mpendane, na mkipendana nyinyi mtakuwa mmempenda Mwenyezi Mungu, lakini mkichukiana nyinyi mmemchukia Mwenyezi Mungu. Imani iliyo kubwa na kitu kizuri zaidi ni upendo. Mkipendana mtakatazana mabaya na kuamrishana yaliyo mema.
Sasa baba, taachaje kumpenda mdogo wangu? Na unajua hatuna mama, tupo sisi tu kama ulivyotulea. Nampenda sana.
Basi endelea kupendana hivyo, na Mwenyezi Mungu atawapenda na Mwenyezi Mungu atawapa mnachokitaka. Ila tu naomba wanangu, nimewakuza kwa tabu, msinizalilishe, msiniaibishe. Sawa eh?
Sawa baba.
Nimewalea kwa malezi mema, nadhani upendo na amani, ucha Mungu uwe mbele. Hivi nyinyi kweli mnapendana?
Ndio baba, tunapendana.
Mwenyezi Mungu awekee ulinzi maalum kwa ajili yenu nyote.
Sawa baba.
Mimi nimeshiba lakini.
Karibu, karibu Mama Matayo. Bwana Yesu asifiwe Mama Matayo.
Amina, baba mchungaji. Habari za hapa?
Nzuri, karibu tukae.
Asante. Baba mchungaji, mimi nina matatizo. Nina matatizo yanayomhusu mwanangu, kijana wangu Matayo. Toka juzi haonekani nyumbani na wala sielewi yuko wapi. Lakini nilivyosikia ameambatana na kijana mmoja anayeitwa Othman. Na huyo Othman huenda ndiye anayemtupia mwanangu mapepo. Maana huwa anasikia ndiyo kazi yao Waislamu. Nisaidie baba mchungaji, nina wasiwasi kuhusu mwanangu.
Mama Matayo, ngoja nikwambie kitu. Tujikumbushe neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia. Tuangalie neno la Mungu linasemeje ili tujue kwa nini Matayo anateseka. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 17 na mstari wa 5 unasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Sikiliza nikwambie, Matayo aliombewa juu ya pepo linalomsumbua, akaamini. Na wewe mama yake mzazi unamwamini Mungu kama neno lilivyosema, huyu Othmani hawezi kuwa ndo anayemsumbua na wala hawezi kuwa chanzo cha kumtupia mapepo yeye. Dini haiwezi ikamfanya mtu kutembea na mapepo. Kumbuka Yesu Kristo anamkuta Bartimayo kipofu, anateseka, anahangaika, akashika matope akapaka katika nyuso zake, akamwambia nawa. Na alivyokwisha kumaliza kunawa akasema nimeona. Ilikuwa ni ishara na maajabu na miujiza itendekayo. Hata hivyo tunaamini katika yeye atutiaye nguvu na hatuamini katika dini. Dini ya Kiislamu haiwezi ikawa na mapepo. Mapepo ni wale malaika, selusi za malaika waliodondoka kutoka mbinguni, wakadondoka hapa duniani ili waje kutesa. Hawatokani na dini ya Kiislamu. Kwa hiyo jambo hili naomba uwe na imani kuwa mapepo yanayomsumbua hayatokani na dini ya Kiislamu, isipokuwa tunahitaji tufanye maombi. Inahitajika utoe sadaka ya kuteketeza mbele za Mungu ili kuondoa hayo maagano yanayomsumbua Matayo. Kumbuka Hana alivyokuwa akiteseka kwa miaka mingi pasina kupata mtoto. Aliweka nadhiri mbele za Mungu akasema, ukinipa mtoto nami nitamfanya kuwa mtumishi wako. Na alipozaliwa Samueli akaweka madhabahuni pa Bwana akawa mtumishi wa Mungu.
Ndivyo inavyotakiwa na kwako pia, maana Mungu anasema yeye ni Mungu wa watu walio hai, sio Mungu wa watu walio wafu. Mimi niseme jina la Bwana libarikiwe kwa kuwa umefika hapa, nami ninapokuwa nikilala na kuamka nitaliweka mbele za Mungu. Nikutakie safari njema na mwanao atapatikana.
Asante baba mchungaji, nashukuru sana.
Ubarikiwe, kuwa na moyo mkuu. Mungu yuko pamoja nasi.
Amina. Haya, utamsalimia mama mchungaji.
Haya, amesalimika, ameenda kwenye majukumu.
Ai. Haya, haya.
Matayo. We Matayo. Matayo.
Baba.
Hem, njoo.
Ndio baba. Ndio mzee, nakusikiliza.
Matayo mwanangu, nimekuita. Unajua umeshakuwa. Ila sasa matendo yako yamekuwa tofauti na vijana wengine. Umekuwa tofauti kabisa, tofauti. Unatakiwa mwanangu ubadilike, kwa sababu ni aibu. Hii familia ni ya wacha Mungu. Wakilinganisha matendo yako, wakiangalia na familia ilivyo, ni aibu mwanangu, unanitia aibu mimi mzazi wako. Unafikiri watu wote hao watanielewaje mimi? Sina malezi mazuri au tatizo ni kukudekeza? Mwanangu, natakiwa ubadilike.
Mzee, umeniita mimi nimekusikia. Na umeongea maneno yako, nimeyasikia, nimeweka kichwani. Na umenitaka nibadilike, lakini sioni kitu gani ambacho kinaweza kikanibadilisha, kwa sababu mimi sioni makosa yangu mzee. Sawa, wewe ndio unaweza ukajua kwamba mimi nina makosa, lakini sijihisi hivyo. Kitu kingine mzee wangu hapo, umenitaka mimi niweze kuomba kitu ambacho nakihitaji. Hivyo basi mzee wangu, hakuna kitu kingine ambacho nakihitaji zaidi ya kuwa huru ndani ya hii nyumba. Sitaki kufuatiliwa zaidi ndani ya hii nyumba mzee wangu.
Mwanangu, kuanzia leo nimenawa.